Ni vyema tukatumia fursa hii kujadiliana kwa uwazi, lakini pia kushauriana, na pale inapobidi kupitia makubaliano ya Umoja wa Afrika tukawa hata na sheria zinazofanana katika kushughulikia masuala ya rushwa. Mathalan, ziko rushwa ambazo zinagusa maeneo ya msingi katika maisha. Unapopokea au vitendo vya rushwa vinapokithiri katika utoaji wa elimu, maana yake ni kwamba tunatengeneza wahitimu watakaokuja kuwa ni zao la rushwa. Na kwa hiyo toka watakapotoka na shahada zao, tendo la kwanza katika ofisi atakayekwenda yote ile, ataamini rushwa ni sehemu ya maisha. Ni lazima kupambana kama Umoja wa Nchi za Afrika kuhakikisha kwamba tunakomesha rushwa katika mifumo yetu ya kutoa elimu, kwa sababu tunakwenda kupanda mbegu mbaya sana endapo tutaacha hali hiyo iendelee. Lakini madhara yake ni makubwa zaidi pale inaposukumwa pia na mabadiliko ya sayansi na teknolojia, na hasa kwa vijana, ambapo utoaji na upokeaji wa rushwa ushahidi wake ni mgumu sana hata kumtia hatiani, kwa sababu wakati mwingine ni matokeo ya kukubaliana kati ya anayetoa na anayepokea, na ni kitendo cha siri. Kwa hiyo ni vyema kujadiliana na kuweka mbinu za namna ambavyo tunaweza tukatengeneza mifumo kwa kutumia maendeleo ya sayansi na teknolojia kudhibiti watu kuingiliana sana katika masuala yale yanayogusa utoaji wa huduma katika maisha ya wananchi wetu katika Afrika. Pale ambapo hakuna sababu ya mtu na mtu kukutana, basi mifumo iweze kuweka bayana nini kifanyike ili watu kupunguza watu kukutana. Lakini mbali ya sehemu kubwa ya ubaya wa rushwa na kwamba elimu ni sehemu muhimu, lakini lazima tuwe na sheria kali zinazoshughulikia masuala ya rushwa. Elimu sawa ipelekwe kwa nguvu, lakini bado umuhimu wa kuwa na sheria kali ambazo hazitamtamanisha mtu kufanya vitendo vya rushwa na zenyewe ni muhimu sana tukatafakari. Kwa hiyo matarajio yangu ni kwamba baada ya mada hizi nyingi ambazo kwa kweli zote kama nilivyosema, napongeza Secretariat kwa kuziandaa, msijadili kwa uhakika, kwa uwazi, lakini kwa nguvu kubwa, kwa matarajio kwamba baadaye zitajenga msingi wa namna ambavyo nchi zetu za Kiafrika tunachukia, lakini pia tuko tayari kupambana na kuishinda rushwa.